Karibu tena mtazamaji wa TVE, hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza. Wakulima tuko kwenye sherehe za Nane Nane. Tuko Dodoma kwa upande wa Tanzania bara, lakini pia kikanda, kaskazini, kanda ya kati, magharibi, nyanda za juu kusini, lakini pia upande wa Zanzibar. Siku ya Nane Nane ni siku ambayo mtazamaji husherehekewa ili kutambua mchango wa wakulima katika maendeleo ya nchi. Na siku hii husherehekewa tarehe 8, lakini imekuwa ikiadhimishwa kwa kuambatana na maonesho ambayo huanza tarehe 1 ya mwezi huu wa 8. Sasa maonesho haya mtazamaji hutoa fursa kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na wadau mbalimbali waliopo kwenye mnyororo wa thamani wa sekta ya kilimo kukutana na kuonyesha bidhaa, huduma, teknolojia, uvumbuzi na mbinu zinazolenga kuboresha uzalishaji, lakini pia kubadilishana mawazo na ujuzi. Sasa ni kusihi uungane nami mtangazaji wako Scholastica Mazula, lakini mtayarishaji wa kipindi hiki ni John Lweja na director wa kipindi ni Omar Juma. Mtazamaji, maonesho ya Nane Nane kwa upande wa Tanzania bara kitaifa kama unavyofahamu yanafanyika jijini Dodoma. Maonesho haya yalizinduliwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Sasa kwa upande wa visiwani Zanzibar, maonesho haya yanafanyika katika mkoa wa Mjini Magharibi, viwanja vya Dole Kizimbani, na yamezinduliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye siku ya Jumamosi aliyezindua maonesho haya na akasema kwamba serikali imedhamiria kuleta mageuzi ya kilimo nchini kwa kukifanya kilimo biashara kiwe chenye tija kwa kuimarisha mnyororo wa thamani kutoka shambani hadi kwa mlaji. Anasema serikali itaanzisha vituo maalum kila wilaya ili kuhamasisha upatikanaji wa huduma kwa wakulima na wafugaji, huku akieleza kwamba pia serikali inatarajia kutekeleza mradi mkubwa wa mageuzi wa uzalishaji wa wafugaji wa maziwa kwa wafugaji wadogo wadogo ambao mtazamaji utazingatia mabadiliko ya tabia nchi na utagharimu shilingi bilioni 7.5. Maonyesho haya hapa Zanzibar mtazamaji yanakwenda na kauli mbiu inayosema kilimo ni utajiri, kila mtu atalima. Tuungane na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati akifungua maonyesho haya.
Serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kuleta mageuzi ya kilimo hapa nchini kwa kukifanya kiwe cha biashara na chenye tija. Lengo la mageuzi hayo kukibadilisha kilimo tulichokizoea na kukifanya kiwe cha tija. Mageuzi hayo ni muhimu na yanatarajiwa kuimarisha mnyororo wa thamani kutoka shambani hadi kufika kwa mlaji, ambapo kila mtu atakayeshiriki katika mnyororo huo wa thamani atafaidika na matunda ya mageuzi hayo. Ni dhahiri kwamba sekta hii inaziunganisha sekta nyingi muhimu ikiwemo ya biashara na viwanda, utalii, maji na nishati. Hivyo ikifanya vizuri itasababisha kuleta matokeo chanya kwa uchumi mzima wa nchi yetu. Juhudi hizi ni za lazima ambazo kila mdau anatakiwa kushiriki kikamilifu na kuunga mkono azma ya kuleta mageuzi haya. Kwa upande wa mifugo, serikali inatarajia kutekeleza mradi mkubwa wa mageuzi ya uzalishaji wa maziwa kwa wafugaji wadogo wadogo ambao utazingatia mabadiliko ya tabia nchi, unaogharimiwa jumla ya shilingi bilioni 7.5 ambazo ni mkopo kutoka mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD. Una lengo la kuleta mageuzi kwenye mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa maziwa kwa ajili ya kukuza hali ya maisha kwa jamii na kuimarisha uhakika wa chakula na lishe. Aidha, mradi huu unategemewa kushirikisha kikamilifu wafugaji wadogo wadogo, uongozi wa shehia, wilaya na mkoa. Hivyo nawahimiza tena wahusika wote kuendelea kuunga mkono mpango huu na kuwa na ushiriki wenye manufaa kwa maendeleo ya nchi yetu.
Washiriki wapatao 315 wameshiriki katika maonyesho haya wakitokea kwenye sekta mbalimbali mtazamaji, ikiwemo sekta ya kilimo yenyewe, mifugo, uvuvi, taasisi binafsi, taasisi za serikali, mashirika ya kimataifa, wadau wa kilimo, wajasiriamali, wadau mbalimbali waliopo kwenye mnyororo wa thamani ya kilimo, pamoja na wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya visiwa hivi vya marashi ya karafuu. Tukiwa katika maonyesho haya sasa, tunabahatika kuzungumza na Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo hapa Zanzibar, Mheshimiwa Shamata Shaame Hamisi, ambaye anatueleza kuhusiana na mambo ambayo wizara imeandaa katika maonesho haya.
Kufanyika kwa tukio hili la maonyesho ni moja katika agizo na miongozo na matakwa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunafanya kila linalowezekana kuona kwamba tunaongeza ufanisi wa kutoa taaluma kwa wakulima ili mwisho wa siku uzalishaji uendelee kufikia kiwango kile ambacho tunakihitaji katika nchi yetu, lakini vile vile kutokana na takwa na mipango na miongozo mbalimbali ya serikali. Mheshimiwa ndugu Katibu Mkuu aliweza kueleza mengi na mazingatio mengi ambayo hayo yote ni miongoni mwa shukurani zetu na kudhihirisha miongoni mwa jitihada ambazo tunazifanya kupitia wizara yako, wizara hii ambayo Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa, wengi walipokuja kusema kwamba kila kuangalia ile kauli mbiu ya maonyesho haya kwamba kilimo ni utajiri na kila mtu atalima, kumekuwa na maswali mengi, lakini Katibu Mkuu ameeleza kwa ufanisi kabisa. Na jengine ambalo limezungumzwa ni kwamba maonyesho haya ni ya mwaka mzima. Tunachokisema ni kwamba maonyesho yameanza tarehe 1 mwezi wa 8 na tutategemea Mwenyezi Mungu akipenda kwa platform kama hii, kwa maana ya kwamba display kama hii itamalizika tarehe 14 tukijaliwa. Lakini zile shughuli mbalimbali zilizolengwa katika kufanya maonesho haya ama kuonesha teknolojia mbalimbali kwa dhamira ile ile ya kuongeza ufanisi na kuhamasisha wale wanaotaka kujiengage katika kufuata fursa zilizoko lukuki kwenye sekta ya kilimo, basi shughuli hizo zitaendelea kufanyika kwa mwaka mzima. Kwa hiyo suala la gharama za uendeshaji na mambo mengine, Mheshimiwa, naomba niwatoe hofu wale ambao pengine wanadhani kwamba Wizara ya Kilimo tutakwenda kuomba bajeti nyingine katika kuendesha shughuli hizo ambazo zitabakia baada ya kumalizika shughuli hizi. Mheshimiwa, wale wote ambao tumewapa sehemu au maeneo katika kuonesha shughuli zao hapa au kuendesha shughuli zao hapa, moja katika sharti letu ni kwamba waweze kufanya shughuli ambazo mwaka nzima zinakuwepo, kwa maana kwamba kila anataka kuja kujifunza na fursa nyingine ambazo tumezitaja ataweza kupata nafasi kuyatumia maeneo haya kwa malengo yale ambayo tumeyapanga kupitia eneo hili la maonesho, eneo la kimkakati. Kwa hiyo huduma zitaendelea kubakia, sisi tunachokifanya ni kuondosha tu matenti na mambo mengine, lakini shughuli nyingine zitaendelea kama kawaida. Na mheshimiwa, nataka kulizungumzia kwamba sasa tumepata mwamko mkubwa sana. Leo maonesho haya kila anosimama anasema kwamba furaha ni kubwa, na mimi nataka nithibitishe furaha ni kubwa kweli. Mheshimiwa, kuna wajasiriamali ama wafanyabiashara ama wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo walikuwa wamezoea kile inapofika tarehe kama hizi za mwezi wa 8 kuendesha katika shughuli za maonesho, walikuwa wanakimbilia Tanzania bara kwenda kukimbilia fursa zilizoko kule. Mheshimiwa, mara idadi ya watu imeongezeka, lakini na mwitikio wa watu kutoka Tanzania bara na wale wengine kusitisha safari za kwenda Tanzania bara kwa kufuata fursa zilizokuwepo hapa wameongezeka kama vile ambavyo idadi tumesikia. Na mheshimiwa, mwitikio wa benki kama adhima yako ambayo umekuwa kila siku ukituelekeza kwamba kilimo unataka kitoe fursa za uzalishaji hususan kwa vijana. Mheshimiwa, jambo hili linaendelea kufanikiwa. Sasa hivi benki nyingi zimeonesha utayari ya kuwakopesha wakulima hususan wanawake na vijana, ambao hata katika mpango wetu wa mageuzi tumeeleza kwa kina katika mipango hii. Kwa hiyo na benki nyingi zimejitokeza kutoa mikopo lakini kwa masharti nafuu, na wengine tayari wameshaanza. Benki ya wakulima ambayo ni benki ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wameweza kutekeleza mengine kwa upande wa jamhuri, kwa upande wa visiwani, na tayari vikundi ambavyo vimejiunganisha tayari wameshapatiwa mikopo kama vile ambavyo tumeelekezwa, na fedha bado wametuhakikishia zipo na nyingine zitapelekwa Pemba, na maandalizi huko yanaendelea, nako tunaenda kugawanya ng'ombe wa maziwa. Lakini vile vile benki ya NMB nao wamekuja na utaratibu mwingine, na hao pia wameeleza kile kilio cha wakulima wanachozungumza kwamba wanakatwa mikopo kabla hawajaanza uzalishaji. Mheshimiwa, katika mikopo hii kwenye ng'ombe ni kwamba mpaka uanze kuzalisha maziwa ndio unaanza kukatwa mkopo. Kipindi chote hicho nabakia na wao wanaendelea kufuatilia na kushirikiana nasi katika swala zima la kutoa taaluma. Mheshimiwa, hizo ni fursa ambazo zipo katika wizara hii ya Wizara ya Kilimo, na Mheshimiwa, tumekuwa na wigo mpana zaidi wa mashirikiano na taasisi mbalimbali zile za serikali, lakini na sekta binafsi, mwamko umeongezeka sana. Kwa hiyo mimi nitoe wito Mheshimiwa, wa wenzangu na wananchi mbalimbali wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, ahadi ulizoziweka ama ulizotuahidi kupitia Wizara ya Kilimo umezitekeleza kwa vitendo, na sisi kwetu hatukudai, na tutaendelea kutimiza zile ndoto zako na malengo yako kupitia serikali katika kipindi hichi cha awamu ya 8, lakini kipindi hichi cha miaka 5. Mheshimiwa, kumekuwa tukisikia kelele kelele huko, wenzetu wanapiga kelele kwamba kila kitu wanakosoa, lakini nataka niwahakikishie Mheshimiwa kwamba ukiona mtu anakufukuza na mwisho wa siku anaanza kutukana, maana yake ni kwamba tayari ameshazidiwa. Kwa hiyo ni dhahiri Mheshimiwa, unayoyafanya sisi wakulima na Wizara ya Kilimo tunaosimamia kilimo, Mheshimiwa, tuna ushahidi au shuhuda ambao kazi nzuri ambayo unaifanya na matokeo ambayo unayatamani kupitia sekta zetu. Mheshimiwa, wengi wanatamani kwamba uzalishaji wa kuku na mazao mengine ambayo yanazalishwa hapa nchini tuyazalishe hapa iweze kutengeneza fursa zaidi. Mheshimiwa, kazi hiyo tunakwenda kuitimiza na tayari tutafika wakati kama sio kufunga kabisa uingizaji wa kuku kutoka nje, basi tutapunguza kwa kiwango kikubwa mno. Mheshimiwa, hayo ni miongoni mwa matumaini ambayo yanatekelezeka na tayari kazi hizo zimeanza na uzalishaji umeanza hatua kwa hatua. Wengi wamejitokeza, wafanya biashara na wawekezaji wengine wa ndani na wa nje kuja kuwekeza Zanzibar. Kwa hiyo tunapoona mwitikio wa watu ambao wana mitaji yao wanakuja Zanzibar, hasa katika sekta ya kilimo, maana yake tunaaminika, tunakopesheka na teknolojia yetu inakubalika na inaweza kutoa ufanisi na majibu ya ile ambayo imekusudiwa.
Mtazamaji, kauli mbiu ya maonesho haya inasema KILIMO NI UTAJIRI, KILA MTU ATALIMA, kama nilivyokuambia. Sasa kauli mbiu hii, mtazamaji, imetokana na mpango wa mageuzi ya kilimo visiwani hapa ambao umelenga kuhusisha teknolojia za kisasa za kilimo, kuleta mabadiliko kwenye sekta hii na kuhamasisha shughuli za kilimo, mathalan kilimo cha mjini. Maonesho haya yatafanyika kwa siku 14, lakini baada ya siku hizo kumalizika kutakuwa na mwendelezo pia wa shughuli za kiteknolojia na mafunzo mbalimbali. Hapa Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Mheshimiwa Ali Hamisi Juma anaeleza kwa kina.
La kwanza, maonesho mwaka huu yalianza mapema kidogo, na tofauti ya mwanzo ni kwamba tuliwaita wale wadau wote wakuu, tukakaa nao tukakubaliana nini ambacho wizara inatamani kitokee. Mojawapo ni kwamba tuliweka msisitizo kuna swala la innovation, ubunifu, na ili watu waone tofauti, na si tu swala la tofauti, lakini tushajiishe watu kwamba kilimo si kile ambacho tumekizoea, na kwamba kuna mbinu tofauti ambazo leo kilimo kinatumia kupata tija katika muda mfupi na mazao mengi. Kwa hili kwa swala la mwanzo. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tulikubaliana na kweli imefanyika ni hilo kwamba ubunifu upatikane. Na kama mliangalia humu leo, kilimo kile cha urban kind tumekipa nafasi kubwa zaidi, kilimo cha mjini ambacho mara nyingi watu katika maeneo ya makazi yao hawana ardhi, lakini bado wanaweza kufanya kilimo japokuwa kwa ajili ya matumizi yake binafsi mtu mwenyewe. Kwa hili ni moja la eneo ambalo lipata fursa kubwa sana kwa mwaka huu. Lakini la pili, tulijaribu kuona kwamba kilimo kina mambo mawili kwa matatu makubwa. Moja, swala la usalama wa chakula. Lakini la pili, swala la nutrition, kwa maana ya chakula ambacho kina chenye rutuba. Na tatu, kilimo cha biashara. Hapa tulipo, kama mtaangalia, huu ni mchicha. Mchicha huu hatuli majani, lakini thamani ya mchicha huu ni haya, baadaye yanachumwa, yanasagwa na kwa unga. Huu mchicha una lishe kubwa sana. Kwa hiyo tunaangalia mbali ya kwamba tule, lakini tutakula kitu gani?
Tushibe, lakini kiwe na thamani katika miili yetu. Kwa hiyo tumejikita kunako vitu vya aina hii kwa wingi sana safari hii, kuonyesha kwamba lishe kwa jamii ya Tanzania na Wazanzibari tumeipa nafasi kubwa zaidi. La tatu, tumejaribu kuonyesha mazao ya biashara, hasa haya ambayo yanachukua muda mdogo na hayatumii ardhi muda mwingi. Tuna aquaponics, tuna hydroponics ambazo zenyewe matumizi yake ni muda mfupi, lakini matija ni kubwa sana. Kwa hiyo haya ni maeneo makubwa ambayo mwaka huu tuliweza kupa msisitizo, na wadau wetu na sisi wenyewe tumeonyesha kwa nafasi kubwa sana maeneo haya matatu katika maonesho haya. Washiriki wakuu wa maonesho ya Nane Nane ni wa hao wakulima au makampuni, mashirika ambayo yana mnasaba moja kwa moja kwenye kilimo. Ongezeko si kubwa, lakini area ni kubwa zaidi. Tumeongeza kidogo ukubwa wa eneo letu na tunategemea mwakani tuongeze zaidi kule ambako nafasi ipo tayari. Wameongezeka kama watu watatu wanne tu kunako sekta ya kilimo na ufugaji by itself. Tuna kundi kubwa la watoa huduma ambao wameongezeka, lakini kunako area hii ya uzalishaji wa mambo ya kilimo si wengi walioongezeka, lakini kumeongezeka mazao, kumeongezeka na eneo. Kwa sisi tunahisi kwamba tumefanikiwa kwa sababu tumeweza kuonyesha vitu vingi zaidi na tukaongeza eneo kidogo ukubwa wake. Kwa hiyo hilo tumefanikiwa. Lakini wale ambao wako katika mnasaba wa biashara za kawaida, kwa maana wajasiriamali, nao pia wameongezeka. Wao ndio kidogo wameongezeka kama watu 50. Na mashirika ya umma serikalini watu nao wameongezeka. Wao kwao wanakuja kuonyesha huduma zao zile za serikali na zile za kibinafsi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tumefanikiwa kwa wakati huu. Maonesho haya ni ya siku 14. Lakini baada ya siku 14 hizi maonesho hayataisha. Wataondoka hawa ambao hawako moja kwa moja kwa swala la kilimo. Lakini maeneo yote haya ambayo ya uzalishaji wa kilimo yatabakia kufanya kazi mwaka mzima. Na madhumuni hasa ni kwamba ikiwa maonesho yalikusudiwa watu waje wajifunze, basi darasa lile lisiishe baada ya siku 14, liendelee kwa mwaka mzima. Kwa hiyo mtu anahisi kwamba anahitaji taaluma, kuja kuangalia, kuja kujifunza, kutafuta labda mbegu bora, hapa pataendelea kubakia panafanya kazi kwa mwaka mzima. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu tunataka watu waendelee kufanya kilimo hapa, tunasogezea na huduma za soko. Kwa hiyo tutakuwa na soko la Jumapili gulio, kuanzia baada ya hili kufunga hili maonyesho yenyewe. Na tumekaa na wenzetu wa mkoa na wilaya, tumekubaliana na manispaa ya Magharibi A kuona kwamba sasa hili zoezi la kuendesha huduma hii ya kila wiki linafanikiwa. Na tumepata baraka ya Mheshimiwa Rais mwenyewe amelikubali, na uongozi wa mkoa nao umekubali, na sisi kama wizara tumekubaliana na wenzetu wote ambao wako hapa tulishawashajiisha kwenye swala hilo. Kwa hiyo haya ni mambo mapya ambayo tunategemea yatokee. Lakini vile vile tuseme kwamba tunataka kutanua zaidi hizi huduma za mafundisho kwenye masuala ya kilimo. Kwa hiyo tutapanua zaidi eneo ambalo bado tunalo, kwa sababu mpaka kwenye miti ile ni sehemu ya hili eneo. Kwa kidogo kidogo tunasogea juu, na tunahitaji watu wengi zaidi waje katika mnasaba wa swala la hili, ingawa tuna wengi ambao wako hapa ni kilimo moja kwa moja, ufugaji haujachukua nafasi kubwa. Tuna push upande wa mifugo nako utanuke ili wananchi wapate faida. Kauli mbiu ya maonesho haya, kilimo ni utajiri, kila mtu atalima. Kauli mbiu hii inamaanisha kwamba fursa za kilimo ziko nyingi, lakini si wote wanaozitambua na kuzichangamkia. Kwa hiyo wananchi ni washawishi waje wajifunze, kwa sababu kama nilivyosema tumeongeza hata yale maeneo yanayohusiana na kilimo cha mjini, urban farming. Kwa hiyo katika maeneo yetu sisi kama wakazi wa maeneo hayo tunaweza tukalima. Sasa ni waombe wananchi waje watembelee, waje wahoji, waje wajifunze, waje wana shauku la kutaka kujua na vipi wao wanaweza wakaingia kunako sekta hii ya kilimo wakaweza kupata tija bila kutumia nguvu nyingi. Sasa hivi vitu vingi ambavyo vipo vya kilimo havitaki kutumia jembe la mkono. Vitu vingi sasa hivi vimeboreshwa, na kwa mnasaba huo wengi tunaweza kuingia kwenye kilimo. Kuna mtu amekawia kuja, lakini yeye alikuja na vifaa vya kilimo na kwamba unaweza ukanunua. Yeye bahati mbaya kachelewa kuanza, lakini tutakapokuwa tunafanya kazi kila wiki hapa, yani wakati wote yeye atakuwa vile vile yupo hapa. Kwa hiyo zana za kilimo ambazo hazitumii mashine, Lakini zinarahisisha kilimo pia zitapatikana hapa.
Mtazamaji, kipindi cha Kilimo Kwanza kimepita pia katika mabanda ya sekta mbalimbali, ambapo tumeanzia kwenye sekta ya mifugo visiwani Zanzibar ambayo inachangia kwa asilimia 12.8 ya pato la taifa, huku ikitoa ajira kwa wananchi na kuwa chanzo kimojawapo cha chakula na malighafi mbalimbali. Hapa tunakutana na Dr. Zehra Karim Zaali ambaye yeye ni afisa mifugo mwandamizi kutoka Idara ya Maendeleo ya Mifugo Zanzibar, na anatuambia kuhusiana na kazi za idara hii na vitu ambavyo wameleta katika maonesho haya.
Katika maonesho haya ya Nane Nane, Idara ya Maendeleo ya Mifugo tunajishughulisha zaidi na kutoa huduma za uzalishaji kwa mifugo yote, kutoa huduma za utabibu kwa wanyama na vile vile kutoa huduma za ugani. Nikisema huduma za ugani namaanisha kwamba ni kusambaza elimu ya mifugo kwa wafugaji. Jukumu kubwa la Idara ya Maendeleo ya Mifugo ni kusimamia, kupanga na kuratibu shughuli zote zinazohusiana na maendeleo ya mifugo. Nikisema maendeleo ya mifugo namaanisha uzalishaji, utabibu kwa lengo la kudhibiti magonjwa yasienee katika nchi yetu. Maonesho ya wakulima ya saba kwa hapa Zanzibar, Idara ya Maendeleo ya Mifugo tumejipanga kitofauti kabisa. Tumejipanga kwa kuwaonesha kwamba wafugaji wanatakiwa wafuge kwa sababu ufugaji unalipa na soko lipo. Tunawashauri wafuge kibiashara ili waweze kupata tija, lakini vile vile kuhamasisha vijana kuingia katika sekta ya mifugo ili waweze kuondokana na kuzurura mitaani, kuweza kujiajiri wenyewe, mwishowe kupata tija. Vile vile Idara ya Maendeleo ya Mifugo imejipanga katika kuonesha huduma zetu za utabibu. Mbali ya kuwa hatuna hospitali kubwa ya wanyama hapa Zanzibar, lakini katika maonesho haya tumeshirikiana na wadau wetu kutoka Chuo Kikuu Sokoine, wamekuja kutuonesha kwamba tunaweza tukabadilisha kutoka na mfumo wa mazoea ambao tunatibu kwa mazingira magumu na kuweza kuonesha kwamba inawezekana mifugo kupatiwa huduma na kupatiwa matibabu baada tu tutakapowekewa miundombinu ya kisasa kwa upande wa utabibu wa mifugo. Lakini pia kwenye upande wa uzalishaji, uzalishaji wa ng'ombe wa maziwa, uzalishaji wa nyama, ng'ombe wa nyama na uzalishaji wa mifugo aina nyingine ili tuweze kuongeza kipato. Ufugaji wa kuku, hasa kwa upande wa ufugaji wa kuku wa nyama Zanzibar imekuwa ni changamoto kwamba tunaingiza sana kuku, nyama ya kuku kutoka nje ya Tanzania. Kwa nini tusifuge wenyewe Zanzibar? Sasa tumejipanga kwamba kuwapa elimu wananchi, vijana pamoja na wafugaji wenyewe kwamba tufuge kibiashara. Elimu hiyo inatolewa bure katika maonesho haya na katika shughuli zetu za kawaida na Idara ya Maendeleo ya Mifugo. Tufuge tuondokane na umaskini, tuweze kusaidia pato la taifa. Kama nilivyoeleza awali kwamba Idara ya Maendeleo ya Mifugo ina divisheni kuu tatu. Ya kwanza ni huduma za uzalishaji wa mifugo, ya pili huduma za utabibu, lakini ya tatu ni huduma za ugani. Kwa hiyo tumejipanga kwa kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu vijijini na kwa vijana, hususan vijana, na hata katika maonesho haya tumewapokea vijana ambao wamejikusanya katika NGO wanajiita ZAJCO, ambao wanasambaza elimu ya kilimo na mifugo. Vijana hao wamemaliza masomo, hawajapata ajira, lakini tumewahamasisha waweze kujiajiri wenyewe kwa kuingia katika ufugaji wa kisasa na kilimo cha kisasa. Wito wangu wafike katika eneo la maonesho Dole Kizimbani hapa Zanzibar, waje wapate elimu mbalimbali zinazohusiana na uzalishaji bora wa mifugo, lakini vile vile kuweza kuongeza taaluma na kuweza kuondokana na kuzurura tu kukaa mitaani, hasa kwa vijana, waje wapate elimu waweze kuingia katika ufugaji. Ufugaji unalipa, ufugaji soko tunalo, tunawashauri wafuge kisasa, wafuge kibiashara, tuondokane na umaskini katika nchi yetu.
Mambo mazuri hayo, na mazuri hayaji hivi hivi, ni lazima tufanye kazi, wakulima, wafugaji na wadau wote katika sekta hii ya kilimo. Ufugaji wenye tija kama unavyofahamu huzingatia masuala mbalimbali, na mojawapo ni kuhakikisha kwamba mifugo inakuwa na afya njema, na afya njema ya mifugo, mtazamaji, hupatikana kupitia lishe bora, matibabu na vipimo vya mara kwa mara. Basi Idara ya Maendeleo ya Kilimo ina kliniki maalum ya mifugo hapa Zanzibar, na katika maonyesho haya kuna sehemu maalum ya kliniki hiyo. Swali la kujiuliza, je, kliniki hiyo inashughulika na nini?
Mfugaji atakapokuja ataanzia sehemu ya mapokezi ambayo ipo hapo nje, ataelezea tatizo lake. Baadaye kama tatizo lake linahitajiwa kufanywa ultrasound, atafanyiwa ultrasound. Akisha kumaliza ultrasound, kama kuna na vipimo vya maabara vitachukuliwa, vitafanyika hapa hapa. Badala ya hapo atachukuliwa mnyama, ataingizwa katika chumba chetu cha theater ambacho ndio hichi hapa, tutamfanyia upasuaji kutokana na tatizo alokuwa nayo. Na katika kuboresha huduma zetu tumeshirikiana na wenzetu kutoka Tanzania bara, kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, tutakuwa nao ili tuzidi kuziboresha huduma zetu katika maonesho haya ya Nane Nane. Utamaduni ya Tanzania kuleta wanyama wao hasa katika sehemu kama hii, wanakuwa wanashajihika sana na wanyama wanakuwa wanaletwa wengi sana. Na hata katika vituo vyetu, kwa sababu kila katika wilaya tuna vituo vya kutibia wanyama, wanaleta Watanzania tena walokuwa wengi wanaleta sana wanyama wao. Changamoto tunakutana nazo, kwa mfano mtu anakaa na mnyama wake anaumwa mpaka stage ambayo inafikia kama kuku ana kuku 2000 wanakufa mpaka wanabakia mfano 500 ndo anakujia. Wakati huko nyuma alikuwa anaenda duka la dawa, anaandikiwa dawa, anatumia dawa bila mpangilio, anasababisha usugu wa vimelea kwa wanyama wake. Stage ya mwisho ndo anakuja kwa mtaalamu, anakuuliza hapa nifanye nini, hapa nifanye nini? Wakati angekuja mwanzoni angepata tiba mapema, na pengine kuku wake 2000 angewapata wote. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa, na wafugaji kufuata ule ushauri kwamba tumia dawa kwa muda wa siku 7, wanakuwa ni wagumu, na hasa kwa hawa wanaofuga mfano kuku wa nyama. Anampa dawa mnyama wake, akiona sasa hivi kipindi cha kumtoa ishafika, anatoa. Asubiri, kuna muda tunaita withdrawal period, yani kipindi cha kusubiria mpaka ile dawa katika mwili wa mnyama inakuwa haimo, anakuwa hasubiri. Kwa hiyo anatoa mnyama wake, dozi pengine hajamaliza, dawa tayari ziko katika mwili wa binadamu. Na usugu wa vimelea kwa wanyama sasa hivi upo tena mwingi sana. Na bahati nzuri wanapowaleta pale maruhubi, wataalamu wetu wa maabara wanachukua sampuli, wanatizama na wanaona kwamba dawa fulani sasa hivi zinakuwa zimeshaanza kufanya resistance, yani zimesha kuanza kufanya usugu wa vimelea kwa hawa wanyama wetu. Na unapopeleka kipimo pale maabara, na pia wanakushauri kutokana na maradhi alokuwa nayo mnyama wako, anatakiwa sasa hivi atumie dawa fulani ndo itamfaa. Kwa hiyo changamoto kubwa wafugaji kufuata yale maelekezo ya dawa inakuwa ngumu kwa wao. Ushauri wangu, tunawaombeni wafugaji mje kwa wingi, ambao mmeshakuwa na elimu ya kufuga na mlokuwa hamna elimu ya kufuga, mje tukupeni elimu. Wataalamu wapo na wanyama yenu waleteni, hata kama mnyama haumwi, njoo tutakupa elimu jinsi gani utakaa na mnyama wako, kama kuku mpaka utamtoa, kama paka utamfuga vipi. Na jambo jingine, tunazo chanjo za kichaa cha mbwa tunatoa. Mtawaleta paka wenu, mbwa wenu, tutachoma chanjo za kichaa cha mbwa, na hapa ni bure chanjo ya kichaa cha mbwa. Kwa hiyo tunakaribisheni, karibuni katika maonesho ya Nane Nane, banda la idara ya maendeleo ya mifugo katika kitengo cha utabibu wa mifugo.
Na hapa Zanzibar, Rais Dr. Mwinyi amesisitiza sana na kuwasihi vijana kutumia fursa zilizopo katika sekta ya kilimo na mifugo kwa kujiajiri, lakini pia anawahimiza wajifunze mbinu bora za kilimo na ufugaji kupitia maonesho haya ya kilimo. Nikushukuru sana mtazamaji, lakini tufikie mwisho kwa siku ya leo. Unaweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram TVE Tanzania. Unaweza pia ukapita kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Scholastica_Mazula, mkulima mwenzangu, utakutana nami pale, tutazungumza na kubadilishana mawili matatu kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Mtayarishaji wa kipindi hiki unaweza ukampata kupitia John_Lweja, lakini pia Kilimo Kwanza TV, au unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0627192872. Nikusihi utume ujumbe mfupi na sio kupiga. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni mkulima mwenzako Scholastica Mazula kutoka hapa visiwani Zanzibar. Niseme asante kwa leo.